Mfahamu bilionea wa Uingereza aliyepata utajiri wake kwa kucheza kamari. Chanzo cha makala hii ni BBC. Muhariri picha ni Goodluck Nkia. Na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Kuna kumbukumbu ya utotoni ambayo imesalia kwenye kumbukumbu ya Peter Dunn. Mshukiwa alikuwa ni Freddy, kaka yake mwenye umri wa miaka 4 tu. Walilala kitanda kimoja hadi alipokuwa na umri wa miaka 15, katika nyumba yenye vyumba viwili juu na viwili vya chini katika Odsal, inayojulikana kama Slum of Salford, huko nchini Uingereza. Dada wengine wawili pia walilala katika chumba kimoja. Peter Dunn alinukuliwa na BBC akisema, "Unajua hadi leo huu mto hunipatia kiwewe. Labda nilikuwa ni mjeuri kidogo, na yeye alikuwa ni mkubwa kuliko mimi. Lakini uhusiano mzuri na kaka yake ndiyo baadaye ulikuwa ni ufunguo mafanikio katika maisha yake." Ndugu hao walipata njia ya kuepuka umasikini kwa kujenga himaya yao ya kucheza kamari na kuweza kujipatia utajiri mkubwa sana ambao huangaziwa mara kwa mara kwenye orodha ya matajiri ya Sunday Times. Ndugu wote wawili waliacha shule wakiwa na umri wa miaka 15 bila kuhitimu. Hata hivyo, walipata kazi katika msururu wa tovuti za kamari huko Manchester. Biashara hizi zilistawi katika maeneo maskini. Hawakuwa wametangazwa kwa halali nchini Uingereza mnamo mwaka 1961. Kulikuwa na kutoridhishwa kuhusu athari zao za kijamii na pia kuhusu maadili ya kamari. Dunn aliendesha shirika la kamari akiwa na umri wa miaka 17 tu, ingawa hakuruhusiwa kisheria kuingia. Mmiliki alithamini uwezo wake katika hisabati. Alikuwa anasimamia uhasibu akilihesabu dau, ushindi pamoja na hasara. Mwishoni mwa miaka ya 1960, hizi zilikuwa ni sehemu za kutisha zaidi kwa kijana. Walitawaliwa na wanaume na mazingira mara nyingi yalikuwa kama gereza. Lakini Dunn na kaka yake walionyesha ustadi wa kusimamia maeneo haya. Na Peter alipofikisha miaka 21 mnamo mwaka 1967, wote walikuwa na majengo yao. Walinunua kutoka kwa mtengenezaji wa vitabu aliyestaafu kwa pauni 4,000 ambazo Peter Dunn alikuwa amehifadhi kama malipo ya ununuzi wa nyumba yake na mke wake mpya. Aliridhika kuchukua hatari hiyo kwa sababu tayari alikuwa na uzoefu wa miaka 6 katika biashara, na siku zote alifikiri kwamba angeweza kuendesha duka bora zaidi kuliko wakubwa wake kama wangeruhusu kumpatia nafasi hiyo. Akiwa na umri wa miaka 21, alijifunza mambo ambayo bado anathamini. Siri ilikuwa ni huduma kwa wateja. Dunn anaeleza kwamba kwa sababu hicho ndicho ambacho kiliwarejesha wateja wengi zaidi. Tuliwaita wateja wetu kama bwana. Na siku hizo jambo hilo halikufanyika. Ilikuwa mdau akishinda kwa kiasi kikubwa. Mfanya biashara wa kamari alikuwa akimrushia pesa hizo na kusema, "Usirudi, usirudi tena hapa. Hizi hapa pesa zako, zifurahie." Njia hiyo ilifanikiwa na ndugu zake wakanunua majengo zaidi hatua kwa hatua. Kufikia katikati ya miaka ya 1980 kulikuwa na zaidi ya maeneo 70 ya Betfred. Lakini upanuzi huu unaoendelea ambao ulisababisha Peter Dunn kuacha kabisa ulimwengu wa kamari. Ndugu hao wakalazimika kufikia suluhu nje ya mahakama na mfanyakazi katika mojawapo majengo mapya ambayo walinunua. Hatua hiyo iliwapa nguvu kubwa sana ya kuwekeza katika aina mpya ya biashara ambayo ilitoa usimamizi wa rasilimali watu na kulipia gharama za kisheria kulingana na usajili unaolipwa na mteja. Hivi ndivyo Peninsula ilivyoundwa na Peter Dunn. Amekuwa ni mkurugenzi mtendaji wake kwa miaka 35 sasa. Kitovu chao kipya kimewekwa katika mnara wa vioo unaong'aa sana ambao unatawala anga ya Manchester.
Kutoka kwa ofisi ya Dunn unaweza kuona Odsal, mahali ambapo alikulia. Peninsula imeendelea kukua kwa miaka kadhaa sasa na ina wafanyakazi 3,000 ambao wanahudumia zaidi ya makampuni 100,000 duniani kote. 40,000 kati ya hizo ziko nchini Uingereza. Wateja wa kampuni hiyo waliongezeka kwa zaidi ya asilimia 12 wakati wa janga la Corona, kwani kampuni kote ulimwenguni zikalazimika kutathmini sera zao za rasilimali watu na usalama. Lakini katikati ya miaka ya 1980, ingawa biashara za usoni zikaonekana kuwa nzuri, nafasi za kufaulu hazikuwa wazi sana, na ndugu hawa wakalazimika kufanya uamuzi. Nani atakayeendesha kampuni? Njia ambayo walitumia ni kwamba ni nani angeondoka Betfred. Basi njia hiyo ilifanywa kwa mtindo halisi wa kamari. Maneno hayo ni kulingana na Peter Dunn. Binadamu bwana, haya. Matajiri ndiyo hao sasa, maana kuna wenye pesa na wenye fedha. Chanzo cha makala hii ni BBC. Muhariri picha ni Goodluck Nkia. Na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.